Ndugu wanahabari, tunayo furaha kubwa sana toka saa 12 asubuhi leo na niliwapa taarifa hapo awali. Tangu jana, kama mnavyofahamu, mahakama ya Kisutu ilitoa hukumu iliyosomwa milango ya saa 11 hivi, na katika wale ambao walipatikana na hatia jana, mmojawapo ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ukitoa watu wa vyama vingine vya upinzani. Na Chama cha Mapinduzi chenyewe pia kikitambua kabisa kwamba mwanachama wetu ndugu leo asubuhi tulifika mahakama ya Kisutu kupata utaratibu, na tulielekeza utaratibu wa kupata control number, baadaye kulipa benki, kurudi mahakamani kupata risiti ya mahakama yenye muhuri mbichi, na baada ya hapo tulielekea katika gereza la Segerea ambako napo tulikamilisha utaratibu, na tunayo furaha kubwa sana siku ya leo ya tarehe 11, siku moja tu baada ya hukumu ile kutolewa, na tunaye mwanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Vincent Mashinji, kama mnavyomuona, tofauti tu amenyoa nywele bwana, lakini sisi tumefurahi sana. Nafikiri mama amefurahi zaidi kama baba amerudi nyumbani. Napenda kuwashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ningependa ifahamike kwa wote ya kwamba hukumu ya jana ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ni hukumu kwa sisi Chama cha Mapinduzi ni halali kabisa. Kwa sisi Chama cha Mapinduzi, hukumu ya jana inaendelea kudhihirisha ya kwamba katika nchi yetu ya Tanzania kuna utawala wa sheria na kwamba mihimili mitatu ya dola inafanya kazi yake kwa kujiamini, kwa kujitegemea na kwa utaratibu ambao uko kwa mujibu wa katiba. Mahakama ilifanya uamuzi. Tunachoishukuru mahakama, moja, imefanya uamuzi na haki ya watu imepatikana. Mbili, mahakama ilifanya uamuzi ambao ulikuwa na nafuu ndani yake, nafuu ambayo ni kwamba ni ama ni kifungo au unaweza kulipa fine. Na kwa mshikamano mkubwa ambao wana CCM wameufanya, wameuonesha, imetudhihirishia kwamba imani ya CCM ibara ya 4 ibara ndogo ya kwanza inasema binadamu wote ni sawa. Kwa hiyo ndugu Mashinji, licha ya kwamba amekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi si muda mrefu kutoka siku ya leo, lakini thamani yake kwa Chama cha Mapinduzi ni ile ile kama ya mtu ambaye alikuwepo katika Chama cha Mapinduzi kutoka mwaka 1977. Napenda ifahamike ya kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kusisitiza na tunaendelea kuielekeza serikali na mamlaka ya nchi kwa ujumla kuiwezesha mahakama iendelee kufanya uamuzi wake kwa kujitegemea kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi ambazo tumejiwekea. Lakini kwa kuweka tu msisitizo, no, I would like to emphasize that in Tanzania there is the independence of the judiciary. As you are aware, the court case that came to an end yesterday did not only have members of the opposition, and the people that were convicted yesterday were not only members of the opposition. We also had one of them, this gentleman over here, as a member of Chama cha Mapinduzi, quite a very recent new member, but as you're aware, within the Chama cha Mapinduzi, we're all equal. All human beings are equal, all members are equal, whether you've joined the party yesterday or whether you've been with the party from 1977. We would like to assure Tanzanians and the international community that Chama cha Mapinduzi will continue to make sure that the judiciary is independent, is empowered, is facilitated, so that it would continue to administer justice in Tanzania, just as the Constitution stipulates. Nimesema haya tu kwa msisitizo, lakini tuna furaha kubwa sana. Tumefanya jambo hili si kwa maandamano, tumefanya kwa maana ya tumeshirikiana na familia na wana CCM kwa niaba ya wengine, lakini wapongeze sana. Labda kidogo ningesema mama angesema kidogo, lakini kwa niaba ya Dar es Salaam nikuombe mama useme kidogo kazi kubwa ambayo mmeifanya. Mimi nikushukuruni sana. Neno dogo alafu
Asante sana. Nashukuru sana kiongozi wangu. Nashukuru pia wana CCM kwa ujumla mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hakika baada ya kupata hizi taarifa tulifanya kazi kubwa na kwa umoja na tukahakikisha leo litawezekana, na Mwenyezi Mungu leo kaliwezesha. Sababu tulikuwa na dhamira, tulikuwa na nia na tulikuwa tumejiandaa kwa kuhakikisha lazima tulifanye kama wana CCM, na Mungu ametujalia. Nashukuru katika hili kiongozi.
asante sana mama Mashinji.
Mimi pia ninashukuru sana kwa umoja ambao umeonyeshwa na ushirikiano mkubwa wa haraka na kuchukulia umuhimu sana kwa suala hili. Napenda kuwapongeza kwa umoja huo, napenda kuwapongeza kwa kuweza kujiorganize usiku hamjalala kwa ajili ya jambo hilo. Sisi kama familia tumelitambua na tunashukuru sana. Asante.
CCM oye! Sasa mwisho, lakini si kwa uchache, Vincent, sisi wewe hujui tumefurahi kiasi gani. Tunafahamu kila mwenye ndugu yake anapambana na ndugu yake. Ndio hivyo, najua na wengine huku wanapambana na ndugu zao. Sasa na sisi tumepambana kama alivyosema kwa uwakilishi ndugu yetu kutoka Dar es Salaam. Sisi tumefurahi kukuona. Tunafahamu ya kwamba Chama cha Mapinduzi kinaamini utii wa sheria bila shuruti. Tangu umekuwa mwana CCM, sisi tumejifunza vitu vingi kutoka kwako. Tangu umekuwa mwana CCM umetusaidia kuwatizama watu wengine vizuri zaidi. Neno moja dogo, sasa uhuru wako umerejea, tuko pamoja uraiani. Neno moja dogo, alafu tukuache ukapumzike. Karibu.
CCM oye!
Oye!
Asante sana Mheshimiwa Katibu wa Uenezi, ndugu Katibu wa Uenezi. Nilikuwa najitahidi sana kutafsiri hili neno ndugu, kwamba kwa nini Chama cha Mapinduzi wanapenda kutumia neno ndugu. Na nikiwa kama mwanachama mpya mgeni ambaye nilikuwa upande wa pili, ambao nilikuwa nikileta nguvu kinzani, nilitegemea sana wenzangu ndani ya chama wangesita, wangesema huyu kweli kaja au bado. Lakini baada ya hukumu ya jana, na mimi nilikuwa najitahidi kukusanya nguvu zangu na familia yangu, niko na ndugu zangu hapa. Baadaye nashangaa leo, kwa sababu nilipokuwa gerezani ni sehemu ambayo huwasiliani na mtu yeyote. Nashangaa ninaitwa, naambiwa bwana, tayari wewe unaweza kuondoka. Naambiwa naona ndugu zako wa kijani hapa nje wapo wengi sana. Sasa nikawa najiuliza ni nani kaenda kuwaita na nani kawaambia.
Oh, mwenyekiti karibu, karibu.
Sasa nikawa najiuliza maswali mengi kwa sababu sikuwa na namna yoyote ya kuwasiliana na mtu aliyeko nje. Nikasema labda mke wangu alienda kuwaambia, kwa sababu mpaka jana jioni na sisi tulikuwa tunajitahidi kujipanga kwa ajili ya kulipa hiyo fine, lakini nimekutana naye asubuhi kanisalimia, akasema ndugu zako wameshamaliza hii kazi yote, na bwana jela akaniambia sasa uko huru. Nikasema nimshukuru Mwenyezi Mungu, sasa niko huru na niko kwenye chama huru zaidi.
Asante.
Kwa hiyo naomba niwashukuru sana ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kidumu zaidi.
Kidumu chama Kidumu chama tawala CCM.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa naomba kuwashukuru sana wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mwenyekiti wetu na amiri jeshi mkuu wa majeshi Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, aendelee kuhakikisha kwamba kuna uhuru wa mahakama na utoaji wa haki unapatikana kwa haraka. Najua yawezekana kuna madhira machache, lakini hata Yerusalemu hata Roma haikujengwa siku moja. Na kwa kiasi fulani, kwa sababu miaka miwili iliyopita nilipata kuwa hapo gerezani Segerea, lakini nilivyoingia sasa hivi kuna improvement kidogo. Kwa hiyo naomba tuendelee kwa kidogo tunachokipata kama taifa, tuendelee kuboresha maeneo yote ambayo tunahifadhi wananchi. Lakini washukuru sana viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mwenyekiti amefika hapa sasa hivi.
Shikamoo. Nashukuru sana. Kwa akili yangu ya haraka haraka nilitegemea kama kule nilikotoka hii swala lingelikuwa la kitaifa, lakini leo nimekuwa surprised kwamba mkoa tu umeweza kulifanya wenyewe. Kwa hiyo najiona niko sehemu salama zaidi. Asanteni sana. Nadhani nitakuwa na mengi zaidi ya kuongea, katibu akiniruhusu huko mbeleni.
Asante sana.
Tutapata mengi zaidi ya kuongea na kukijenga chama kwa pamoja.
Asante sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama Oye.
CCM oye.
Ndugu zangu, nilitaka kusema tu neno moja. Vincent, mwenyekiti alikuwa na dharura.
Lakini kazi ile yote ya usiku kucha jana mama hakulala kuhakikisha ya kwamba jambo hili linafanikiwa. Na mimi pia nitumie nafasi hii kwa niaba ya viongozi wa taifa nikushukuru sana mwenyekiti. Asante kwa kufanikisha timu ulioituma hapa, wamefanya kazi nzuri sana mpaka Vincent amerudi uraiani. Asante sana, Mungu akubariki mwenyekiti.
Amina.
Asante sana mwenyekiti.
Hongereni.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana baba.
Asante sana mama.
Karibu sana.
Mama Mashinji.
Karibuni sana.
Asante sana. Haya basi nawashukuru sana mwenyekiti, ungesema neno dogo kidogo.
Kwa kweli sisi tunawiwa. Baada ya kuona ile hukumu tukaona hapa bwana Mashinji yuko motoni. Maana wale watachanga. Sasa huyu itakuwaje? Basi mambo penye wengi aliharibiki neno. Asubuhi wote. Haya twende. Mimi nikawa na dharura kama mlivyosikia. Lakini vijana walikwenda na namshukuru Mungu Baba, mambo yote yamekwisha.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Asante.
Umoja ni nguvu.
Amina.
Amina.
CCM oye!
Oye.
Asanteni sana wanahabari, tunawashukuru sana tena na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Asante. Tunashukuru.
Jamani, mimi nawashukuru nyinyi. Asante sana sana. Asante sana. Yes. Nitampa huyo hapa atakupatia. Nyote mmewahi? Nani yule anaitwa Raymond yuko wapi? Raymond. Huyu hapa ukae baadaye umpatie material.
Ndio umeanza.
Ndio amepata kila kitu. Haya basi. Mwenyekiti, asante.
Haya, karibuni.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.